Hallelujah.
Praise be to God once again.
Amen.
Kwa vile mmeshaambiwa, mimi ndo niko hapa kwa elekezo kwa neno la Mungu leo.
Amen.
To Apostle Aquila, to pastors, guests, and my fellow youths. Mko poa?
Yes.
Mko poa?
Yes.
Woza.
Oza.
Woza. Woza. Woza woza. Nasikia ni woza woza.
Okay. The topic of today is about encouragement.
Oh,
No, it's about correction. Yeah.
Glory.
Glory.
Correction. Correction. Yeah.
Correction.
Tuende tena.
Katika kitabu cha Proverbs
Proverbs.
22:15. Proverbs 22:15 says, Fool is born up in the heart of child. Tukiendelea hivyo 16.
Tusome Kiswahili ama ni sawa?
But the rod of discipline drives it far from him.
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itafukuzia mbali.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kipo.
Tunaambiwa ujinga
Umefungwa ndani ya moyo wa mtoto,
Ujinga imefungwa ndani ya moyo wa mtoto.
lakini fimbo ya adhabu itafukuzia mbali.
Lakini fimbo ya adhabu
Itafukuzia, itaondoa.
itaondoa kabisa.
Amen.
Asante.
Amen.
Vile tumekaa hivi in the presence of the Lord, sisi wote ni watoto wa Mungu.
Yes.
Wakati tumekaa hivi, tukikaa hivi, maybe unaweza kuwa umekosea mwingine ama mwingine amekukosea, na tunaambiwa wakati umekosea mtu unafaa kubali makosa yako, ndiposa Mungu pia Samehe makosa zako.
Right.
Ukibali makosa zako, Mungu atakusamehea.
Amen.
Yeah.
Amen.
Asubuhi wa leo, nakumbuka asubuhi wa leo kuja hapa kanisani, niliamka jana before nilale, nilikuwa nimejiambia mimi kama Collins sijai simama mbele ya watu na nihutubie watu ama ninene kwa umati wa watu. Nikajiambia kesho nitaweza kweli? Nikasema tu acha tu kwa imani ya Bwana itatendeka. Jana mkikumbuka, sikuwa na hata clue, yani Bible ya kusoma ama kunena maandiko ya kunena mbele ya watu. Ilinipea mawazo juu usiku wa jana nikitumia simu yangu nilikuwa nataka kutafuta Biblia ama maandiko. Nikiwa kwa hiyo harakati ya kutafuta maandiko, simu ikajizima tu yenyewe bila mimi kujua nini imefanyika. Simu kujizima, nikajiambia nitaanzia wapi? Kusema kweli, mimi kwa kwetu Biblia hakuna, hakuna Biblia. Biblia labda tu ingie kwa simu yako na ugoogle. Yeah. Sasa ikakuwa tu stress kwangu. But kwa imani ya Bwana leo niko mbele yenu kwambia Mungu anaweza.
Hallelujah. Right.
Niko na mengi ya kusema, ni kwa vile tuko na watu wengi na ibada ni ya watu wengi. I wish ningesema, but I can. I can't, not I can.
But you can.
16 nasema, whoever appears the poor to increase his own wealth or give to the rich.
Yes.
Yeyote anayeonekana anayenyanyasa maskini kujitajirisha na kuongezea matajiri. Asante. Tukiwa hapa wote Mbele za Mungu, tukiwa mbele za Mungu. By the way, hapa tukiwa wote, sema sisi ni mabrothers, tuna care about one another. Tunajua hakuna maskini mbele yetu wala tajiri mbele yetu, sote tunatoshana
Yes. Right.
na tunatoshana kwa mbele za Mungu, bali mbele zetu si sisi binafsi. Na Mungu anasema yeyote, yaani yule yote anayejiona amefika, anaweza, akiwa kwa watu. Unaweza pata mtu anajiona anaweza na ana ile roho ya kusaidia mtu yoyote. Mungu anasema hizo zote zitaisha na utakuwa kama wao wengine ambao ulikuwa unaona ni maskini. Najua nimekosea wengi. Najua hata nikitembea huko nje kuna watu wamesema mengi kunihusu. Na mchana wa leo nimekuja hapa kusema poleni, na nimekubali makosa zangu. Kuanzia leo nitakuwa mtoto mzuri.
Hallelujah.
Na si ati nakuanga mtoto mbaya. Nikisema hivyo kuna mtu maybe anasema
Yes, Master.
maybe huyu kijana anakuanga kijana mbaya, asikuange mbaya.
Yeah.
Labda ukiniangalia maybe umejua kuna venye unaweza angalia mtu na ujaji mtu.
Right.
So usiniangalie na unijaji. Ukitaka more unaweza kuja nikwambie. Yeah. Incline your ear and hear the words of the wise.
Tega sikio lako uyasikie maneno ya wenye hekima.